Lakini pia Khalid Aucho wakiwa wanawasili hapa, Khalid Aucho pamoja na Kennedy Musonda.
Me, I didn't play.
You didn't play, but you watched the game.
Yeah, you have to ask him about the game.
Your comments.
Huh?
Your comments.
Me, I didn't watch the game. I wasn't feeling well.
You didn't watch?
I wasn't okay.
You wasn't okay.
Yeah, I didn't play.
Ready, I saw what?
Yeah.
Okay. Oh, sorry.
Thank you. Asante.
Came back and we focus on the next game. We prepare for the next game. We go to Morogoro on the 17th. So that's how it is. So we came back to focus on our next game. Nothing much.
How it was difficult yesterday to go to a win against the Tanzania Prison?
No, it was not difficult, but football is football. Everything can happen. So we just focus on ourselves and we focus on what coach wants us to play, and that's how we get the results. But everything is fine. Everyone is fine, and we focus on the next game. Simple as that. Thank you.
Kaka, asante sana.
Zouzoua akiwa anawasili hapa, Pacome Zouzoua mfungaji wa goli moja la jana, lakini nyuma yake ni Okra Magician ambaye ameingia katika dirisha dogo hili, lakini huyu ni Pacome Zouzoua pamoja na Okra Magician. Lakini kule Joseph Guede akiwa anawasili hapa, Joseph Guede striker mpya wa Young African ambaye ni ingizo la dirisha dogo hili ambalo anawasili hapa, Joseph Guede, Joseph Magoli ambaye wanamuita hivyo. Joseph Guede akiwa anawasili hapa, lakini pia akiwa anajaribu kuzungumza na waandishi wa habari, lakini kule ni Pacome Zouzoua akiwa anapata picha na baadhi ya mashabiki ambao wamekuja hapa kuisupport klabu ya. Huyo pia ni mmoja ya wachezaji wa Young African ambao wanaendelea kuwasili hapa kutokea kule. Ni wachezaji wa Yanga, huyo ni Gerard, ni Mkude Nungunungu ambaye anawasili hapa kutokea kule jijini Mbeya kupiga dhidi ya Tanzania Prison na kupata matokeo ya alama 3, lakini pia goli 2-1. Jonas Mkude Nungunungu. Aziz Ki akiwa anawasili hapa, Stefan Aziz Ki akiwa anatokea kule jijini Mbeya, Stefan Azizi. Hao ni wachezaji wa Young African. Golikipa Metacha Mnata akiwa anatokea kule akiwa amepata red card katika mchezo huo, lakini captain wa Young African Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa anawasili hapa, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Metacha Mnata hao wanawasili Sinkane pamoja na wakina Shoboy pamoja na huyo ni Maxi Mpia Nzengeli akiwinga kazi sana wa Young African, Max Nzengeli pamoja na Dennis Nkane the Wonder Kid, lakini pia Shoboy akiwa anawasili hapa, Dennis Nkane, Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia ni Shoboy akiwa anawasili hapa. Umebeba nini? Anawasili hapa kutoka kule jijini Mbeya kukipiga dhidi ya Tanzania Prison. Nickson Kibabage akiwa anawasili hapa kutokea kule jijini Mbeya kukipiga dhidi ya Tanzania Prison. Nickson Kibabage akiwa anafika hapa na winga ambaye amefanya makubwa sana. Kocha Gamondi akiwa anawasili hapa. Kocha Gamondi yuko mbele yetu hapa akiwa anatokea kule kupiga dhidi ya Tanzania Prison. Kocha Miguel Gamondi. Marisa, na huyo ni Joyce Mutambala Marisa akiwa anatokea kule Mbeya kupiga dhidi ya Tanzania Prison. Huyo pia ni mmoja ya wachezaji wa Young African ambao wanaendelea kuwasili hapa kutokea kule. Fani huyu akiwa anafika hapa ya benchi la ufundi wa Young African likiwa linawasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa anafika hapa kutoka kule Sinkane pamoja na wakina Shoboy pamoja na huyo ni Maxi Mpia Nzengeli akiwinga kazi sana wa Young African, Max Nzengeli pamoja na Dennis Nkane the Wonder Kid, lakini pia Shoboy akiwa anawasili hapa, Dennis Nkane, Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia ni Shoboy akiwa anawasili hapa. Umebeba nini?
Mbeya mchezo ulikuwaje, lakini sherehe zao zile zilikuwaje? Makamu, habari ya kwako?
Salama kabisa, habari salama, tunazadaa hapa.
Habari ya majukumu? Namshukuru Mungu. Makamu, tuambie hali halisi Mbeya, mlikuwa na sherehe yenu ya miaka 89 tangu kuanzishwa klabu ya Young Africans, lakini imechagizwa zaidi na ushindi wa mechi dhidi ya Tanzania Prison. Kiujumla Mbeya hali ilikuwaje makamu?
Kiujumla, kwa dalili ninazoziona kwamba sherehe za Mbeya zilikuwa kubwa na zimefana, sababu sio kawaida kufika Dar kwa kukutana idadi ndogo ya waandishi kama hivi. Inaonekana watoto walikuwa Mbeya, kwa hiyo ni dalili kwamba sherehe zilikuwa kubwa na Tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuwapa wananchi burudani nje na ndani. Uwanjani wamepata burudani, na kwenye kuadhimisha miaka 89 yenye mafanikio makubwa sana Tanzania kwa klabu ya mpira wa miguu, napo palifana vizuri sana.
Baada ya kupata ushindi kwenye mechi yenu ya Tanzania Prisons, mmeongeza gepu kidogo. Kwenu nyinyi ni fahari kiasi gani?
Sisi kila tukiwa tunaendelea kupata mchezo, malengo yetu ni kuchukua alama tatu ili tuzidi kujihakikishia kwamba ubingwa huu nao tunautetea, na tunaamini kwa mwenendo wa ligi unavyokwenda na timu yetu ilivyo, tutafanikiwa kumaliza msimu huu mapema sana katika kuchukua ubingwa huu, na tunaamini tunakwenda kuchukua taji la NBC Premier League kwa mara ya tatu mfululizo.
Makamu, sherehe zimefanyika Mbeya, lakini watu waliitika, sherehe zilinona. Tofauti watu wengi walifikiri labda kwa sababu mmetoka Dar es Salaam ambapo tumezoea shughuli zikifanyika hapa ndo zinawaka, lakini Mbeya kumeitika. Makamu, mnajivunia kiasi gani na una nini la kuambia wananchi ambao waliitika Mbeya?
Kwa kweli hamasa ni kubwa sana. Wanachama wa Yanga na wananchi kwa ujumla wamekuwa wakiitika katika kuiunga mkono timu yao. Popote wanapoitwa wamekuwa wakijitokeza, haijalishi ni mkoa gani. Yanga popote sasa hivi ilipo, wanachama wake wanachangamka. Kila mkoa ambao tumekuwa tukienda tunafanya zoezi la kusajili wanachama wapya. Namba ambazo tumekuwa tukizipata katika mikoa hii zimekuwa zinafurahisha na kuridhisha sana, lakini naendelea kuwashawishi wananchi wajitokeze kwa wingi kuhakikisha wanajisajili, na kwa hamasa ambayo tumewaona wako nayo watu wa Mbeya, timu ilitoka kucheza Kagera, tumeona huko mafanikio ni makubwa sana. Tunaamini sasa timu inarudi Dar. Jumamosi tunakwenda Morogoro napo kwa ajili ya kukutana na wananchi, basi mambo yatazidi kuwa mazuri.
Makamu, mmekuwa na utaratibu ule wa kurudisha kwenye jamii kila ambako mnaenda nje ya nchi na ndani ya nchi. Mbeya tumeona mlienda hospitali ya rufaa, mkatembelea pale, mkatoa misaada. Kwenu nyinyi mnajivunia kiasi gani na kwenu nyinyi inawatofautisha kiasi gani na vilabu vingine vya hapa Tanzania?
Hii ndio timu ya wananchi. Wananchi wanajivunia kuwa sehemu ya timu yetu, kwa na sisi tuna wajibu wa kuhakikisha wananchi nao wanapata kupitia katika huu mfumo wetu wa kurejesha kwa jamii, na ndio maana hatuchagui mkoa gani ama nchi gani tunakwenda. Sisi popote tunapokwenda, zoezi letu la kutoa kwa jamii linafanyika kwa kiwango kile kile, sababu jamii inafaidika na mchezo wa mpira na sisi lazima turejeshe katika mchezo wa mpira. Kwa hiyo tutaendelea na kuna mengine makubwa tutaendelea kuyafanya katika kutoa kwa jamii.
Makamu, tumalize na hili. Mna mchezo mmoja wa ligi kabla ya kwenda kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Belouizdad. Wewe kama makamu wa rais wa Young Africans una lipi la kuambia wananchi kwanza kucheza huu mchezo mmoja wa ligi, lakini kuelekea kwenye mchezo wa Belouizdad? Japo tunaweza kusema maandalizi bado hayajafika huko kwa Belouizdad, lakini wananchi bado wana matamanio makubwa.
Wananchi Jumamosi wajitokeze kwa wingi Morogoro, uwanja wa Jamhuri, kuja kuona timu yao ikiendelea kuzipambania alama tatu, na maandalizi yataendelea pale tulipoishia, na tunaamini haya yatakuwa pia ni sehemu ya maandalizi ya kuelekea mchezo wa marejeano na Belouizdad ambao utafanyika tarehe 24 nadhani ya mwezi huu, na tutakuwa tumepata nafasi nzuri ya kuona wachezaji wetu wale ambao wamerejea kutoka AFCON wanarudi nao katika kikosi, lakini kuungana na wenzao katika kufanya mazoezi na kujiandaa kwa ajili ya michezo hii iliyobakia ya Champions League, ya ligi ya FA, lakini kuhakikisha tunamaliza msimu salama na ubingwa wetu.
Asante sana na kila la heri.
Asante sana kijana, utafika mbali.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.